Kiwaambia maana ya hustler kwa dictionary, mwambie watafute maana ya mboka kwa dictionary ama kuomoka, si ndio? Kwa sababu hao ndio wajuaji zaidi. Sasa nataka nikaribishe Mheshimiwa Mejja Donk. Mejja Donk. Karibu mheshimiwa.
Hustle vipi? Hustle vipi? Mimi Your Excellency, sitaki niongee sana, najua mengi yameongewa, but mine is to say thank you for the tribe that you are trying to create in this Kenya, that we will have one tribe called Hustlers, na hakuna Ujaruo, hakuna Ugikuyu, hakuna nini, ni kabila moja. Inasema nini? Hustle Nation. Mungu awabariki na tuko pamoja sana. Muendelee kutushikilia kwa ground na tutaenda mbele. Asanteni sana.
Haya, mheshimiwa aliyechaguliwa bila kupingwa, jirani wetu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Asante Jenerali. Ndugu zangu mahasla wenzangu, mko sawa? Hustle vipi? Hustle sawa. Na mimi nitawaambia tu jambo moja, msiogope kuitwa mahasla. Venye jenerali amewaambia, jina hustler sio yale wanatusomea kwa dictionary, ati hustler na dictionary yao sio dictionary zetu ya wanasema hustler kwa dictionary yao ni malaya. Sasa mama mboga amekuwa hiyo. Wewe mama uko na salon umekuwa hiyo kazi. Ati hustler ni mwizi. Mtu ya bodaboda ni mtu hana akili sababu amejiita hustler. Si umewasikia? Sisi tutauliza watu heshimu na waheshimu hustle ya kila mtu. Lakini pia tuwaombe wale wanasema hustler ni majina mbaya, wanawatusi, wanawadharau, waombeeni Mwenyezi Mungu awafungue macho. Sababu mkisikia mtu akilia ni sababu haelewi ni vipi mtu hupata shilingi 200 na wheelbarrow ama na mkokoteni. Haelewi ni vipi mtu hufanya kazi na kuweza kujikimu maisha na pikipiki na bodaboda na car wash. Ndio unasikia wakiuliza matanki ni ya nini? Pikipiki, tanki, baiskeli. Si umeyasikia? Lakini tuwasamehe, hawakuzaliwa hivyo, hawaelewi. Hata Mwenyezi Mungu Yesu Kristo wakati alisulubiwa msalabani alisema Mungu Baba wasamehe, hawajui walifanya. Hata hawa tuwaombee, Mungu awasamehe sababu hawajui wasemalo na wafanyalo. And we must forgive them, Your Excellency. Don't be discouraged. Continue with supporting the Hustler Nation, because this is not a narrative of poverty. This is a narrative of empowering the people of Kenya. It is not a narrative, Your Excellency, na unauliza kwa nini wanaonyesha hasira mingi. Hasira ni sababu umetoa Wakenya from the narrative of ethnic balkanization to a narrative of a hustler nation that is tribeless. Sisi mahasla hatuna kabila. Na hiyo ndio inawakasirisha. Sababu tumeanza kuangazia makabila yetu, tukaangazia uhasla wetu wa kujengana sote pamoja. Tutatembea sote pamoja mpaka mwisho wake 2022. Tuko pamoja na mko pamoja na Hustler 001. Kwa hivyo wakiwatusi waambieni tuko pamoja, sote pamoja, sote pamoja, au sio? Kwa hivyo mimi sitaki kusema zaidi ya hayo, wacha nikomee hapo, niwaambie tutaendelea kuomoka pamoja. Na hiyo venye wameambiwa na jenerali waende watafute kuomoka iko kwa kamusi ama dictionary gani, ama mboka ni mboka iko kwa kamusi gani? Hayo hawawezi elewa. Asante, Mungu awabariki.